Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika samaki ambao tayari ameshakaangwa, namna ya kumuunga ili aweze kuwa na ladha nzuri sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na pia usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali. Kama jinsi unavyoona huyo ni samaki. Kwa wale watu wa Uswahilini wanaelewa kwamba tunafungiwa kwenye gazeti. Nimemnunua actually, sijamkaanga na hapa nataka nikampike. Kwa kuanza pishi hili nitaenda kuanza kwa kukatakata pilipili hoho kwa urefu refu ili iweze kuleta muonekano mzuri kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kukata kitunguu maji kimoja kama jinsi unavyoona, ni ka style tu ya kawaida. Pia nitaenda kutumia nyanya mbili ambazo nitapasua katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona ili pishi letu liweze kuwa rahisi na kupikika kwa haraka. Na pia nitaenda kutumia karoti mbili ndogo, unaweza kutumia pia kubwa, hakuna shida. Nitaenda kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kama jinsi unavyoona, nitaweka vitunguu maji na baada hapo pia nitaweka karoti ambazo tayari nilikuwa nimeshazikwangua kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia mapishi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona nachanganya, na baada ya hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari tulikuwa tumeshakata kwa urefu urefu, na pia nitaenda kuchanganya. Na pia nitaweka tomato paste nusu kijiko cha chakula ili kufanya supu yetu kuwa nzito. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya mbili ambazo tayari tulikuwa tumeshakwangua kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Pia na nazi vijiko viwili vya chakula. Hii ni nazi ya dukani guys, na hivyo kwa hiyo sina budi kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri ipasavyo. Baada hapo nitaenda kuweka fish masala kijiko kimoja cha chakula. Hii inaleta ladha nzuri sana kwenye samaki yetu na pia inaleta harufu nzuri sana. Nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha nzuri. Na pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Na pia nitaenda kuweka maji kwa ajili ya kuchemshia supu yetu pamoja na samaki ili iweze kuiva vizuri. Kama jinsi unavyoona, baada ya hapo nitaenda kumweka samaki na nitahakikisha samaki yangu haelei juu juu, anashika maji pande zote. Kama jinsi unavyoona, nimeona maji hayajashika vizuri, nikaongeza kidogo, na baada hapo nitaenda kufunika na nitapika ndani ya dakika 2 tu. Mimi sitaki samaki wangu alegee sana, nitataka awe mgumu mgumu kiasi, ndio maana nikapika dakika 2. Na hizo dakika 2 na imani kwamba viungo vyangu tayari vimesha kuiva kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Kama jinsi unavyoona, samaki wetu yuko tayari na ananukia, ni mtamu actually. Ningependa ujaribu pishi hili na uje comment hapo chini kwenye comment. Kama jinsi unavyoona samaki ni mzuri, usiache kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili pia na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kama jinsi unavyoona pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Kama ungekuwa karibu ungeelewa. Umeona pishi jinsi lilivyo, ni tamu, ni tamu sana. Naomba ukajaribu alafu rudi comment hapo chini. Ningependa kujua unapikaje samaki alokwisha kaanga nyumbani, aidha umemnunua au umemkaanga. Baada ya kumkaanga ni nini kinachofuata? Hem, niandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine tofauti na hili la leo. Kama jinsi unavyoona samaki ni mzuri na ananukia guys. Kama ungekuwa karibu, kwanza kwa muonekano tu unavutia, unakushawishi kwa kula.
Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii, unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi pamoja na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Asanteni sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Asante, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, na asante sana kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.